Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Team Zuchu, Diamond na Zuchu wakiwa ofisini kwa Diamond Platnumz. Penzi lao bado liko moto, penzi lao liko lelelele. Licha ya haya maneno yote ambayo yanazungumziwa huko mitandaoni, Idi Santos, mara mavoice ya Rita na nini na vitu kama hivyo, lakini wao wanaonekana wameziba masikio na kujali maisha yao. Japo ndo hivyo, ndugu wa Diamond Platnumz kahusika, Idi Santos, lakini potelea mbali pia wamepotezea hilo, na inawezekana labda wameshalisovu na penzi lao bado liko moto kweli kweli, kama ambavyo unawaona wao wanapendana kweli kweli, hatari kweli kweli. So team Zuchu hapo wamefurahi sana ise, wamefurahi mno kuona kuwa Diamond na Zuchu bado wako pamoja. Diamond na Zuchu licha ya kuwa maneno ni mengi mitandaoni, lakini wao wako safi. Huyu anasema kuwa Wazanzibari waga hatutumii nguvu sisi, hatutumii nguvu sisi. Huyu akaja akasema kwamba sijui nacheka nini jamani, dunia hii. So huyu hapa anasema eti ajui anacheka nini dunia hii. Watu wanasema kwamba Zuchu bwana ni mvumilivu mpaka mvumilivu tena. Mimi nawapenda sana hawa watu. Anasema wale wa Mbeya bado mpo au mshakufa? Huyu akaja akasema kuwa Simba kwa Zuchu hapindui. Simba kwa Zuchu hapindui. Hiyo ni kauli pia ambayo Juma Lokole waga anaipenda sana kuitamka mara kwa mara kuwa Diamond Platnumz kwa Zuchu hapindui. Kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana, ana akili, anajituma na nini. Unajua zile. Wanasema kuwa penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limeshikiliwa hasa na akili na juhudi za Zuchu. Laiti kama isingelikuwepo hiyo, huenda basi ile penzi lisinge dumu kiasi hicho, lakini ndio hivyo, akili pamoja na juhudi za Zuchu katika utafutaji ndio kimefanya mpaka leo Diamond Platnumz yuko hapo. Huyu akasema kuwa anasema show stoppers kwenye wivu, anasema wenye wivu mpo. Huyu akaja akasema kwamba mshukuru sana Zuchu amekufanya uonekane mwanaume, anapo kwamba anakupa thamani ili uonekane na kuheshimika katika jamii, lakini wewe hujiheshimu. Kwanza watu walishakuchoka, ila Zuchu kafanya kazi kubwa ili uonekane mtu. Akakwambia afuga ndevu, maana mpaka Alikiba alikupiga dongo, mwanaume huna ndevu, ni sawasawa unaosha embe, kwamba ni sawasawa unaosha embe. Hebu tizama sasa hivi mwili wako umekuja umenawiri, unaonekana mtu katika watu, mpe heshima yake Zuchu. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu amempa thamani Diamond Platnumz ambayo alikuwa hana katika jamii. Anasema kuwa amwambia afuge ndevu, asivyo Diamond Platnumz ananawiri, watu walikuwa wameshamchoka, lakini Zuchu amefanya kazi kubwa mpaka Diamond Platnumz yuko hapo leo. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, sijui. Sasa kwamba my favorite couple I always, anasema kwamba always win no matter what. Jealous people never win. Huyu akaja akasema let love lead. Wenye husida wakome kabisa. Mimi nawapenda sana hawa watu, nafurahi sana au kijibu kwa vitendo. Nawapenda sana hawa watu na nafurahi sana ukijibu kwa vitendo. Huyu anasema kwamba more of this please. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anasema sasa zitatafutwa sauti za Esma na Momo na yule kichaa. Watu wanasema eti sasa hivi kwa sababu kuna hizi video mpya hizi ambazo zimepostiwa, anasema kuwa sasa zitatafutwa sauti za Esma, Momo pamoja na yule kichaa. Kichaa ni nani? Huyu akaja akasema pia kwamba our in-law, anasema wape pilipili hao. Huyu akaja akasema kwamba all the best dearest. Mashallah, mashallah. Anasema mnitie yule Lita, mwambieni tunaendelea tulipoishia. Mwanamke mwenye akili humwachia mwanamke wake kwamba mwanamke mwenye akili hamwachi mwanaume wake anayempenda eti kisa mchepuko. Hizo ni kauli mbalimbali Za wanawake. Sasa kwamba mwanamke mwenye akili siku zote amwache mwanamume wake anayempenda tikisa mchepuko. Huyu akaja akasema kwamba jikaze tu kwamba jikaze tu, utafutaji bwana ni mtihani. Okay, so huyu hapa ameunganisha kweli hapa. Sema kwamba jikaze tu, utafutaji bwana ni hatari. So huyu hapa anaona kama Zuchu yuko kwa Diamond Platnumz ni kwa sababu ya utafutaji tu, lakini light kama isingekuwa utafutaji labda angekuwa ametoka, au sio? Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema mimi nawapenda sana jamani. Huyu akaja kwa emoji ya makopa. Endeleeni kutufurahisha. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz, mimi mwenyewe siwezi kukupenda kwa jinsi ulivyo, sura yako mbaya, mfupi, tunakujua tu na tumekuona, tunakujua na tumekuona live. Usijidanganye kama wewe ndo mwanaume sana, Zuchu amekupenda tu. Diamond Platnumz, nikwambie kitu, kwa uzuri huna wewe, endelea kujichetua tu akili, lakini na kuahidi wewe una sura mbaya sana. Hakuna mwanamke atakayekutaka wewe kwa ajili ya kukupenda. Anasema kwamba hilo asahau, Zuchu kaamua kukupenda hivyo hivyo na tabia zako mbaya, amekubeba hivyo hivyo, lakini wewe hubebeki. Anaendelea kwa kusema kuwa Zuchu, naomba shikilia hapo hapo, maana hata sisi huku kwetu majumbani tunao wanaume kama hao, lakini mwisho wa siku wanabaki na kuona haya kama huyo Diamond Platnumz. Zuchu shikilia hapo hapo Diamond Platnumz, unaona haya, uso wako unaonesha kabisa. Hebu jitazame kwa makini hapo Diamond Platnumz anaposimama, uso wake kainama chini kwa aibu jinsi anavyomfanyia mwenzie. Anasema kwamba nyie, anasema uso umeumbwa na haya. Hapo anajiuliza yote haya niliyomfanyia mwenzangu, lakini bado yupo na mimi. Mungu anasema kwamba Mungu awafichie penzi lenu inshallah. Du, hatari kweli kweli.